Kwani tunasema uishi maisha matakatifu? Tunasema uishi maisha matakatifu sio kwa faida yako mwenyewe, ila kwa ajili yako wewe na watu wanaokuzunguka. Tumesoma habari za Akani. Huyu alikuwa miongoni mwa wanajeshi waliochaguliwa na Joshua. Mnafahamu Joshua alichukua nafasi ya Musa. Baada ya Musa kufa, maandiko yanatuambia Mungu alimuinua Yoshua achukue nafasi ya kuwapeleka wana wa Israeli wafike Kanani. Maana Mungu alipomwambia Musa hutafika Kanani, Musa akasema mimi kutokufika Kanani sio shida, lakini niambie hawa watu wanafikaje Kanani? Unajua Musa alikuwa kiongozi wa ajabu sana. Ni ngumu leo kumkuta kiongozi unamuondoa kwenye madaraka, anamuombea anayekuja afanye vizuri. Wachache sana. Wengi wetu ukimuondoa anaombea anayekuja afeli zaidi, ili watu wajue yeye alikuwa mtu wa maana. Sasa Mungu akamwambia Musa, usijali, umeliombea kundi lifike, ndio nitakuinulia mtu. Na kweli akainuka Yoshua, na Mungu akamwambia Yoshua, una kibarua, maana hawa makabila 12 ili yapate nafasi kule lazima mkafanye operation, mkayaondoe makabila yaliyoko kule ili Waisraeli wapate nafasi. Kwa hiyo kuna mambo ya vita, andaa jeshi la watu waaminifu. Wakachaguliwa wanajeshi, miongoni mwao akawemo na Akani. Walimwamini mno kwamba na yeye ni miongoni mwa wanajeshi waaminifu, kumbe mwizi. Anaenda vitani, wakaanza na mji wa Yeriko. Biblia inasema ukauzunguka mara 7, wakapiga matarumbeta, ukuta ukaanguka, wakaingia mle ndani, wale watu wakatishwa, wakatetemeka, Waisraeli wakashinda vita, wakachukua vitu vingi vya thamani. Na amri ilikuwa vitu vyote vya thamani viletwe kwenye sanduku la Bwana. Akani akasema, tumechukua vitu vya thamani huku, tulete kwenye sanduku la hazina lililo chini ya nani? Ya Yoshua. Yaani si tupigane alafu tupeleke kwa Yoshua. Akasema mimi nachanganya na akili zangu. Kachukua majoho, kachukua mpesa, kachukua vitu mbalimbali, kavificha, kaenda kufukia kwenye nyumba yake. Chimba shimo, fukia. Wachawi walivyo nani, wezi walivyo wachafu. Eti vitu vya thamani anafukia kwenye udongo. Akavifukia. Wanarudi, Yoshua anauliza, nipeni taarifa, nipe ripoti ya vita. Wanamwambia tumeshinda, mmerudi salama? Ndio. Wakasema sasa mwende kwenye mji wa Ai. Kulikuwa na kamji kengine kadogo, hakana fensi, hakana chochote. Wakajua haka tutakunywa kama maji. Kama tumeshinda Yeriko yenye fensi, yenye ukuta, haka kamji ka Ai ni kadogo zaidi, tutakamaliza. Walipofika, Biblia inasema walipigwa karibia wanajeshi 36,000 nani hivi wakafa. Wakarudi kambini, wanahema. Yoshua anauliza kuna nini? Wanasema tumeshindwa vita. Mnashindwaje kwenye kamji kadogo namna hii, alafu tumeshinda ule mji mkubwa? Akawakusanya makuhani, muulizeni Mungu. Manabii wakaja pale wakasema, no, Bwana anasema hawezi kufanya kazi na wenye dhambi. Katikati yenu kuna dhambi. Yoshua akawakusanya wanajeshi wote, nani aliyefanya dhambi? Hakuna aliyejitokeza. Wakasema tunaanza msako. Wakaanza msako, wakaanza kutafuta, wakagundua dhambi iko na wana wa Zera. Wakauliza wana wa Zera, nani aliyefanya dhambi? Hakuna aliyejitokeza. Wakaendelea na msako, ndio wakagundua dhambi iko na Akani. Wamemweka kwenye kiti moto. Hapo tuliposoma, Yoshua anasema sasa kula imekuangukia, sema. Oh, ni kweli niliiba. Ulifanya nini? Niliiba. Wewe ndio. Viko wapi? Vimefichwa. Unajua Yoshua hakuamini mawazo yake. Si unajua kuna watu wengine tunawaamini kweli. Hebu mwangalie jirani yako unavyomuona. Si unamwamini kweli? Alafu usikie vitu vya ajabu. Unajua kuna watu tunawaamini kanisani, mpaka unafika mahali unasema ni vile nafasi za uzee zinataka watu wachache, ila huyu naye alistahili. Ni vile praise hatuwezi kujaa wote mbele, ila huyu kijana naye alistahili. Ni vile hatuwezi kuwa wachungaji 7, ni na huyu naye alistahili. Yaani unamwangalia sura, unamwamini, lakini kumbe ndani ameficha siri nzito. Kuna watu wamebeba siri nzito.
Halijui. Na wewe mwenyewe ni shahidi. Kanisa halifahamu. Lakini ile dhambi anaifanya kisiri. Kanisa hawaelewi anachokifanya. Hebu niambie, unafikiri kanisa wanajua kwamba umezaa nje? Unafikiri kanisa linajua kwamba umezaa mtoto nje ya ndoa yako? Unajua kanisa, unafikiri kanisa linajua mama watoto uliozaa wengine sio wa mume wako? Umempakazia mtoto mzee wa watu, unamwambia watoto wako wote watano, wakati unajua kuna wawili ulikowatoa ni siri yako. Ulipokwenda semina wakakuseminisha, ukarudi umeseminishwa. Baba nafika na kupokea, kumbe kapokea aliyeseminishwa. Mwisho baba anajiuliza, hivi vitoto vingine kichwa, mbona hiki kichwa kama cha avocado, halafu mimi kichwa changu cha papai, sasa inakuwaje? Kumbe alipokwenda semina wakamseminisha huko huko. Halafu ni siri, kanisa hawajui. Mke wako hajui kama una vitoto vingine pembeni, unawasomesha, wako international school, unawalipia ada, mama hajui. Hata kikuuliza mshahara unasema haujatoka, sijapata hela, kumbe kuna mahali unapeleka, ni siri yako, kanisa hawajui. Nilisema juzi kati hapo, dhambi ingepimwa na mashine za hao walinzi hapo, kuna watu hapo wasingeingia. Kuna watu hapo mlangoni kimashine kingelia mpaka kikazima. Halafu afande soja aweke na betri mpya, bado zinazima, kwamba huyu dhambi zake zimezidi, ana mambo mazito. Lakini hutaki toba, hutaki kumtafuta Mungu, unaenda kusali kienyeji tu. Unajisikia furaha kuwa kwenye kanisa la kiroho. Hiyo haikusaidii. Yaani kuishi Marekani hakukufanyi uwe mzungu. Bado watasema Black America. Hawasemi, hawezi kusema huyu mzungu. Kuishi Uingereza hakuwezi kufanya uwe Mwingereza uwe mzungu. Watasema huyu Mwingereza mweusi. Ongea na Kiingereza mpaka kwenye pua, bado wewe ni Mwafrika tu. Kwa hiyo wako watu wanasikia faraja kukaa kwenye kanisa la kiroho wakati maisha yake sio ya kiroho. Amen. Kukaa katikati ya matajiri haimaanishi na wewe utakuwa tajiri. Vinginevyo ndio utakuwa kibaraka wao. Watakuwa wanakutuma, wanakupa vibarua, wewe ndio unabeba mizigo yao, unaosha magari yao. Kwa na wewe kukaa katikati ya wana wa Mungu, hiyo sicho kigezo. Fika mahali mtafute Mungu wewe peke yako. Unajua saa nyingine usisubiri watu wakuhubirie. Saa nyingine kaa peke yako kwa room. Anza kumeditate, anza kutafakari. Ujiulize swali, hivi Wakristo wana sifa kama za kwangu kweli? Hivi wanaostahili kuitwa born again, hivi ni mimi kweli kwa maisha haya? Na nafsi ya mtu haijawahi kumdanganya mtu. Itakwambia ukweli kwamba miongoni mwa wapagani pale kanisani wewe ni namba moja. Unajua nafsi haidanganyi mtu. Huwezi kula githeri alafu kaliambia tumbo lako tumekula pilau, kwamba tumbo umeshiba pilau. Meno yatakwambia ushindwe kabisa. Nimetafuna migitheri hapa, alafu nasema pilau. Tumbo litakwambia nimekutunzia mimi mahindi yako humu ndani, alafu unasema umekula pilau. Kwa sababu nafsi haiwezi kukudanganya. Utadanganya watu wengine, lakini huwezi kujidanganya mwenyewe. Amen. Unanielewa mwana wa Mungu? Kwa hiyo madhara ya dhambi, Akani alipofanya ile dhambi, Yoshua hakuamini. Akasema nendeni, katuma watu. Wakakuta kweli ameleta. Yaani wewe umefanya tunashindwa vita. Taifa la Mungu linadhalilika kwa ajili yako peke yako. Wakamwambia na wewe leo tunakufadhaisha. Lakini kinachoniuma zaidi hapa, hawakumchukua Akani peke yake. Ndio nataka nikueleze madhara Ya dhambi. Hawakumchukua Akani peke yake, wakachukua ng'ombe zake, kondoo zake, mahema yake, watoto wake, mke wake, nani, mke hajatajwa sijui alitoroka, lakini wakachukua mifugo yake, kila kitu cha kwake vinapelekwa bonde la Akori. Lakini tuulizane maswali. Hivi wakati Akani anaiba, ng'ombe zilikuweko? Mbuzi zilikuweko? Watoto wake walikuweko? Unaiona dhambi? Dhambi inawaingiza na wasiokuwemo. Ndio maana tunasema madhara ya dhambi ni mabaya. Yaani mpaka watoto wako wataingia kwenye shida ambayo umesababisha wewe. Watoto wa Akani wanapigwa mawe, wanachomwa moto kwa dhambi ya baba yao. Ndio maana saa nyingine tunaposema uishi maisha matakatifu, usiwe selfish kwamba kwani mimi nisipokaa kwenye utakatifu inawahusu nini? Inatuhusu. Tumefundishwa hapa, sisi ni timu. Sisi we are working together as a team. Sasa kama tunafanya kama timu, miongoni mwetu ukifanya dhambi, matokeo ya dhambi yako tutayashiriki. Tutachafuka pamoja. Tutafanya wengine tuonekane tulikuwa tumeshiriki dhambi yako. Ndio maana juzi nimesema akikamatwa mmoja hapa na mwanamke, wakamkamata, tunachafuka wote. Tukipita mitaani kule street huko watasema yule waliyemfumania, yule waliyemkamata, wenzake hawa. Anasali na hawa. Huyo mzee alielewa, huyo yule alielewa jana akalala kwa mtaro, pastor wake huyo hapo. Yaani kama vile ulilewa kwa pesa za kanisa, kama vile tulikutuma wa Kristo. Kwa hiyo unapoishi maisha matakatifu sio kwa faida yako mwenyewe, ni kwa faida yetu pia. Yaani na sisi tunapata neema kwa utakatifu wako. Ndio maana pastor akihubiri, kanisa zima tunapata sifa. Watu wakienda YouTube wanasema yule pastor wa Deliverance Utawala yuko fire, mpaka na sisi tunaisikia vizuri. Hivi pastor akifanya madudu hapa, unafikiri sisi tuko salama? Kwa hiyo dhambi ya Akani ikaharibu taifa, wakashindwa vita, ikawa fedheha kwa taifa kwa dhambi ya mtu mmoja. Na ndio maana usipoishi maisha matakatifu utasababisha familia yako iingie kwenye shida. Familia nyingi sasa hivi ziko kwenye tabu kwa sababu ya wanaozilea. Watoto wanaingia kwenye shida kwa sababu tu ya ushirikina wako. Umeenda kutafuta madawa, umeyaweka humo ndani, yanaita mapepo, yanakuja kudhuru na watoto, yanakuja kudhuru na nini. Watoto hawakujua kama baba alienda kwa mganga wa kienyeji. Watoto hawakujua kama baba na mahirizi humo ndani. Watoto hawakujua kwamba una ushirikina. Lakini yale madawa na ule ushirikina unakaribisha mapepo, yataswaga waliokuwemo na wasiokuwemo. Nasema haya, unasema mchungaji, sasa unasema haya, sisi tumeokoka, huo ushirikina tunatoa wapi? Ndugu, huwezi kujua katikati yetu hapa yuko nani. Usiusemee moyo wa mwenzako, usiusemee moyo wa jirani yako. Yawezekana hata leo tukifanya msako hapa kwamba mchungaji akae pale awasachi wanaume, mama mchungaji akae pale awasachi wanawake, huenda tukakuta watu wana power bank. Unazifahamu power bank? Yes, boosters. Kwamba Mungu akikwama hii isaidie. Iko hapo inapumua. Lakini tukiimba Bwana mulinzi wangu wakati tuna power bank. Wengine mpaka kwenye nyumba zao wameweka mifupa mingine ya poko, ya nguruwe. Ukimuuliza kwa nini, anasema unajua mapepo yanaogopa nguruwe. Yaani hata akili ya kwenda shule tu hauna kabisa. Yaani mapepo yaogope nguruwe. Hivi ukiusome Biblia, yale mapepo yaliyokuwa kwa Mgerasi yalienda wapi? Waliokufa. Kama nguruwe walio hai, mapepo yaliingia wakati yananguruma, mapepo yakaingia, sembuse mfupa. Unajua kuna vitu watu wanafanya mpaka shetani anasema na ushetani wangu, ila huyu ameni overtake. Yaani unafanya vitu mpaka shetani anashangaa. Akili ya mtu iliyokufa unategemea mifupa.